Miaka mingi iliyopita kulitokea kijana mmoja ambaye wazazi wake walikuwa ni matajiri wakubwa sana. Siku moja baba tajiri alimchukua mwanaye kwa ajili ya kufanya matembezi kwa nchi za jirani. Lengo la baba kwa kijana yule ilikuwa ni kumuonesha mwanaye ni jinsi gani watu maskini wanavyopata tabu katika maisha yao. Katika matembezi yao walifikia katika shamba la mkulima ambaye familia yake ilikuwa maskini sana kama alivyodai yule baba tajiri. Hakika walichukua siku kadhaa kukaa sehemu ile. Wakati wa kurejea nyumbani, baba mtu akamuuliza kijana wake kama alifurahia yale matembezi. "Nimefurahia sana baba," kijana alijibu. "Hivi ulitambua ni kwa jinsi gani watu maskini wanavyoishi?" "Ndiyo, nilitambua baba," alijibu yule kijana. Baba mtu alimtaka kijana wake ampe maelezo kiundani ya nini alikipenda sana katika matembezi yale. Hapo ndipo yule kijana alifungua kinywa na kusema, "Tazama, tunaye mbwa mmoja, lakini wao wanazo nne. Katika bustani yetu kuna bwawa, wao wana mto unaotiririsha maji yasiyokauka. Tunazo taa za gharama sana, walakini wao wanamulikwa na nyota kichwani wakati wa kiza. Tuna sehemu ndogo sana, lakini wao wanafurahia nafasi kubwa. Tuna ardhi ndogo, angali wao wana ardhi iliyo kubwa sana. Tunanunua chakula, lakini wao ndio wapandaji. Tuna ngome kubwa na kuta kwa ajili ya kujilinda na mali zetu, lakini wao hawazihitaji kwa sababu rafiki zao wanawalinda." Majibu ya kijana yule yalimshangaza sana babake, kiasi kwamba hakuweza kufungua kinywa chake kuzungumza neno. Kijana hakuishia hapo tu, akasema, "Asante sana baba kwa kuweka dhahiri ni kwa jinsi gani sisi ni maskini. Katika maisha yako, utajiri wa kweli sambamba na furaha yako havipimwi kwa mali ulizonazo. Upendo, urafiki na uhuru wako ndivyo vitu vya thamani sana. Kama kweli wewe ni tajiri, basi unamiliki upendo, marafiki na uhuru wako. Badala ya kujifungia katika kijisiwa kidogo chenye mali na usalama wako, jifungulie kwa dunia. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni tajiri anayeishi kwa sababu dunia yote iko kiganjani mwako." Hii ni Bros Innovation katika kipindi cha ubinadamu, yani Humanity. Asante kwa kutazama.
Ipe alama ya kidole video hii iwapo umevutiwa na kupata funzo ndani yake. Wasambazie ndugu, jamaa na marafiki, wajulishe mambo mazuri yanayopatikana katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe na tukutane katika videos zingine.